Nyingine, baadhi ya wagombezi wa kike wanaomezea mate nafasi mbalimbali za uongozi katika kaunti ya Busia sasa wameitaka serikali kuwapa ulinzi wa kutosha, wakikariri unyanyasaji kutoka kwa washindani wao wa kiume. Kulingana na wagombea hao, visa vya kuwadhihaki wanawake vimekithiri na haswa kwenye shughuli ya mchujo iliyokamilika, hali ambayo wamesema inawanyima fursa ya kujipigia debe kikamilifu.
Ningependa kuiomba serikali itupatie usalama wa kutosha, kwa sababu wanaume ambao tunatafuta viti nao saa zingine ni watu wale wa kuleta fujo, ni wale watu wa kunyanyasa wanawake katika uwanja huu wa siasa. So nitaiomba serikali ihakikishe kuna usalama wa kutosha kwa wanawake wale wanaogombea viti vya ubunge, viti vya MCA na vingine.
Unajua sasa wale incumbents wako afadhali kidogo kwa sababu wako na bodyguards, eh? Sisi hatuna bodyguards, wengine wetu hatuna bunduki. Kwa hivyo inaweza fika mahali fracas itokelezee tukose kujitetea vizuri. So si tunaona kwamba hizi miezi 2 ambazo tunaenda kukampe.